Liz TV.
Liz TV News.
Na ilivyo kawaida, upande wa pili siko peke yangu, nina mwenyekiti wetu wa kura ya uchaguzi ambaye alituambia uchaguzi wa wiki jana uliweza kuvurugika, kulikuwa na wizi wa kura. Sijui ameweka mikakati gani kuona kwamba hakuna wizi wa kura hii leo. Maeneo gani umetuandalia nini?
Na mwenzangu Speda, nimepiga kampi hapa upande wa Pipeline, na ninataka kujua wakazi wa Pipeline wanaongea aje kuhusiana na hii ushindi wa Dr. Samoei Ruto ama wanasema nini kuhusiana na hii mambo ya Raila Amolo Odinga kuibiwa kura. Naam, karibu sana ndugu, unaweza anza tu na kusema majina zako na uweze kuelezea.
Mi nasema hivi, naitwa Jason Monyenye, mkaaji wa Pipeline. Nilipiga kura, lakini kulingana na venye kunaenda si kuzuri, kwa sababu kura tulipiga, alafu baadaye tukaja kuambiwa kwamba kura zimeibiwa. Na thibitisho ya kwamba kura zimeibiwa iko kwa sababu hakuna venye majority inaweza toka alafu hakuna quorum na unatangaza. Unaona? Ungekuwa umetishiwa, kwa sababu yeye mwenyewe Chebukati mwenyewe amesema alitishiwa. Angekuja aseme mapema, aripoti mapema. Lakini si ati ushashikwa ndio sasa unakuja kusema nilitishiwa hapo nyuma. Ulifanya nini ulipotishiwa? Sasa ile wanaweza fanya, kwa sababu tunaweka foundation ya miaka inayokuja. Ile wanaweza fanya, koti itoe uamuzi wa kwamba foundation yenye itakuwa imewekwa hapo iwe ni ya haki. Hatuwezi kuwa tunapiga kura kila mara na zinaibiwa. Yule mwenye wananchi wanataka, majority wanataka, hachukui.
Liz TV.
Liz TV News.
Liz TV.
Liz TV News.